La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumanne, juma la tatu la kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya 25 na aya 34 hadi 43, na Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi 35. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtu akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake alighadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndiyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapotafakari masomo yetu haya mawili kwa siku ya leo, somo la Danieli na Injili ya Mtakatifu Mathayo, tunatafakarishwa juu ya mambo makubwa mawili. Moja ni sala na mbili ni msamaha. Sala na msamaha ni sifa ya Mkristo bora na imara katika imani yake, na ndiyo maana Mkristo imara na bora katika imani yake hudhihirishwa juu ya sala na msamaha, jinsi anavyoishi na watu katika jamii na jinsi anavyotenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Hivyo humdhihirisha mtu huyu ya kuwa ni Mkristo aliye imara. Sehemu ya somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Danieli, tunaalikwa kuwa watu wa sala katika nyakati zote za maisha yetu, yaani katika nyakati za taabu na raha. Tulio wengi nyakati za taabu tunamkimbilia sana Mungu tukisali ili kuomba msaada wake, lakini tunapokuwa katika nyakati raha tunashindwa kumwomba Mungu katika nafasi zetu tunazokuwa nazo, na mara nyingine tunaacha na kuona kabisa hakuna umuhimu wa kuwa na Mungu katika maisha haya.
Kumbe sehemu hii ya somo letu hili linatueleza kuwa tuendelee kusali daima na daima, hasa katika nyakati zote za taabu na raha. Pili, katika ugonjwa na afya bado tunaalikwa kuelekea na kuendelea kumtegemea Mungu katika nyakati zote. Tulio wengi katika nyakati za ugonjwa tunakumbuka sana Mungu kwa kusali, lakini tunapopata afya tunasahau ya kwamba yupo Mungu anayetusaidia katika maisha yetu. Katika hali pia ya umasikini na utajiri, ni wakati wa kuendelea kusali, kumwomba Mungu aendelee kutusaidia zaidi ili siku moja tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Pia wakati wa majonzi na huzuni, muda mwingine tunapitia majonzi na huzuni kubwa katika maisha yetu. Vipo vita, yapo machafuko mbalimbali ulimwenguni, magonjwa, lakini pia muda mwingine tunawapoteza wapendwa wetu tuliowapenda pale kifo kinapowakuta. Leo somo hili Kristo anatualika ya kuwa tuendelee kusali zaidi, kwa sababu mipango ya Mungu siku zote ni lazima itimilike katika yeye. Kuna muda mwingine pia tunamuendelea kumwombea Mungu hasa pale tu tunapofanikiwa na pale tunapokosa. Leo somo la Danieli linaendelea kutueleza juu ya kuendelea kusali daima na daima katika nyakati zote. Mfano mzuri ni ndugu yetu Azaria, anasali hali akiwa katika tanuru la moto. Hasahau kama kuna Mungu, anaendelea kumwomba Mungu katika shida hiyo anayopitia. Ndivyo anavyotukumbusha na kutualika sisi kama ndugu zake tuendelee pia kumwomba Mungu katika shida na raha zetu, kwani yeye ndiyo mwanzo na yeye ndiyo mwisho wa yote. Lakini pia katika Injili takatifu tuliyoisikia leo, tunamuona Petro anamuuliza swali Yesu ya kwamba ndugu yangu anikosee mara ngapi nami niweze kumsamehe? Lakini Yesu anajibu, anamwambia, sikwambii mara ngapi, bali hata 7 mara 70. Kwa maneno haya Yesu anataka kutuambia kuwa muda wote na nyakati zote tunapaswa kutoa msamaha kwa wale wote waliotukosea, pasipo kujali ukubwa wa kosa au udogo wa kosa, pasipo kujali mtu huyu nimemsamehe mara ngapi, hiyo haijalishi, kwani tukumbuke na sisi wenyewe tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu kadiri ya dhambi zetu tulizozitenda mbele yake. Tusiwe wazito pia wa kusamehe, kwani tunavyoendelea kusamehe ndivyo na Baba yetu wa mbinguni anavyozidi kutusamehe sisi makosa yetu. Lakini pia tunaalikwa kuendelea kuwasamehe adui zetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki wetu wote waliotukosea bila kuchoka, yaani bila mwisho, siku zote za maisha yetu mpaka Mungu atakapotuita. Kwa kufanya hivyo tutakuwa Wakristo bora na siku moja tutaurithi uzima wa milele na kuungana naye katika uzima wa milele kule mbinguni. Mambo haya peke yetu sisi hatuwezi, bali tunahitaji neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili vitusaidie katika kuishi maisha bora, maisha ya sala kama Mkristo na maisha ya msamaha kama Mkristo, tukiwasamehe ndugu zetu. Hivyo daima tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili vitusaidie daima tuwe watu wa sala na wenye roho na moyo mwepesi wa kuwasamehe wale wanaotukosea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Mhanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,